Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tunaendelea na darasa yetu ya pili ya shirki. Mwanzo tulizungumzia kwa khulasa taban, tulizungumzia shirki vigawanyo vyake vya aina mbili, ya ashirku aljali wa ashirku alkhafi. Aljali yani aldhahir, alkhafi yani almustatir. Lakini mpaka sasa bado hatujafika kuizungumzia shirki alkhafi ni ipi. Tupo katika ashirku aljali na tukaja tukaizungumzia ashirku aljali ni ipi. Rejea katika darasa ya kwanza ndugu zangu. Lakini ashirku aljali tuliigawanyisha katika vigawanyo kama vinne. Ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwanza kabisa kidhati, dhati yake Mwenyezi Mungu; pili kisifa; tatu kivitendo al-af'al, na nne ni kwa ibadati. Kwa hivyo tumezungumzia kumshirikisha Mwenyezi Mungu darasa iliyopita kidhati yake. Sasa leo hii tutamzungumzia Mwenyezi Mungu ni jinsi gani utamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa sifa zake. Ashirku fi sifati, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake. Wa huwa an ya'taqida bi anna sifat albari azza wa jalla, navyo ni kuitakidi ya kwamba sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani mwanadamu wewe ukiitakidi ya kwamba sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa ni zipi? Kama vile elimu, kama vile uwezo, kama vile maisha, hayat. Kwa hivyo ukiitakidi kwamba hivi vitu, hizi sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti na Mungu, yani elimu ya Mungu ipo pembeni na Mungu yuko pembeni, yani elimu ya Mungu iko pembeni na Mungu yuko pembeni, hapa unakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu katika sifa zake. Angalia anasemaje? Anasema ka ilmihi wa hikmatihi wa qudratihi wa hayatihi hiya ashyau zaida ala dhatihi subhanahu wa ta'ala. Ukiitakidi ya kwamba elimu ya Mwenyezi Mungu na maisha ya Mwenyezi Mungu na hekima ya Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu, hizi ni sifa ambazo zimezidi kwa Mungu, hapo utakuwa umemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani unaitakidi kwamba elimu ya Mungu na hekima ya Mungu na maisha ya Mungu na uwezo wa Mungu ni vitu tofauti na Mungu. Yaani kama we mwanadamu, we mwanadamu unaitwa Idi Saidi, lakini pembezoni mwa Idi Saidi kuna elimu ambayo umeisoma ya masters, kuna elimu ambayo umeisoma ya doctor science. Ni vitu ambavyo vipo nje. Elimu ipo kivyake na mwanadamu yuko kivyake. Kwa hivyo umeenda ukasoma ukaja ukaingiza elimu. Elimu ni jambo ambalo lipo nje kabisa na mwanadamu. Kwa hivyo ukiitakidi hivyo kwa Mungu unakuwa umemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunatakiwa tuitakidi vipi? Hapa ndio swali ambalo ndio zuri na tunahitajika tulifafanue. Wahiya aidan qadima. Lakini sio hivyo tu, ukiitakidi kwamba hizi sifa ni za zamani pia, yani Mwenyezi Mungu hana muda maalumu kwamba aja kuwepo alafu akaja akawepo. Hana muda maalumu. Mwenyezi Mungu hana muda maalum. Mwenyezi Mungu yupo, alikuwepo na alikuwepo kabla hilo neno alikuwepo halija kuwepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwepo kabla ya hilo neno alikuwepo halija kuwepo, yeye alikuwepo. Kwa hiyo neno alikuwepo limepatikana baada ya kuumbwa na Mungu. Neno hilo limekuja likaumbwa ndio likawepo, lakini halikuwepo. Lakini Mungu alikuwa yupo, yupo na yupo na yupo.
Kwa hivyo ukiitakidi pia kwamba elimu ya Mungu ni ya zamani, pia hapa unakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukiitakidi ya kwamba elimu ya Mungu ni ya zamani kadhatihi, kama dhati yake, kama yeye Mwenyezi Mungu alivyokuwa wa zamani, hana muda maalumu, pia hapa unakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahinaidhin yalzam taaddudul qadim wa huwa shirkun, na wakati huo ukiitakidi hivyo itakuwa imeleta wingi, imeleta idadi kwamba ya elimu pamoja na dhati ya Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Walqailuna bihadha humul ashaira, na ambao wanaitakidi hivi ni wale al-ashaira. Al-ashaira ni watu gani ndugu zangu? Ashabu Abil Hasan Ali bin Ismail al-Ash'ari al-Basri. Hawa ndio al-ashaira, wale watu ambao kwamba ni maswahaba wale ambao kwamba wanamfuata Ali bin Ismail, Ali mtoto wa Ismail al-Ash'ari al-Basri. Hawa ndio al-Ashaira ambao wanaitakidi hivyo kwamba elimu ya Mungu ni ya zamani kama dhati ya Mungu, na elimu ya Mungu ni kitu ambacho kimeongezeka kwa Mungu. Kwa hivyo hao ndio wameitakidi hivyo. Walhal, na ile hali ambayo kwamba anna dhat albar subhanahu wa ta'ala basit la dhata ajza, dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja, haina vigawanyo, haina taaddud, haina uwingi, ni moja tu. Mungu ni mmoja, ni mmoja huyo huyo. Wasifatuhu wa ainu dhatihi, na sifa zake zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio hizo hizo kwamba ni dhati, ndio hizo hizo kwamba ni Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, hebu tuelewane vizuri hapa. Elimu ya Mungu na dhati yake sio vitu viwili tofauti, bali ukisema Allah Mwenyezi Mungu na elimu na sifa ya elimu yake ndiyo kitu hicho hicho kimoja, na uwezo wa Mungu ni kitu hicho hicho kimoja, sio vitu viwili. Kwa hivyo dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo elimu hiyo hiyo, ndiyo kudra hiyo hiyo, ndiyo uwezo huo huo, ndiyo maisha hayo hayo, na ndiyo hikima hiyo hiyo. Yaani hekima haiko pembeni na Mungu, na Mungu haiko pembeni na hekima. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mmoja, la sharika lahu, hata katika sifa zake hizo sifa hazipo nje na yeye. Dhati ya Mwenyezi Mungu ndiyo hiyo hiyo elimu. Dhati ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Allah, huyo Allah ndiyo huyo huyo elimu, ndiyo huyo huyo hikima, ndiyo huyo huyo kudra. Kwa hivyo ndugu zangu, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake, unamshirikisha kwa kuitakidi ya kwamba sifa ya elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo nje ya yeye, uwezo wake upo nje wa yeye. Akatoa mfano mzuri sana ndugu zangu, angalia mfano mzuri aliotoa huu. Akasema hal halawatu sukar she ghairu sukar, je, ule utamu wa sukari ni kitu ambacho kiko pembezoni na sukari? Yaani sukari iko pembeni alafu ule utamu uko pembeni. Je, ndio sukari iko hivyo? Ndugu zangu, unaweza ukatoa utamu wa sukari pembeni alafu sukari ukaiweka pembeni? Kwa hiyo kwa huu mfano huu ndio Mungu hivyo hivyo, elimu yake haiwezi ikatoka pembeni na yeye mwenyewe akawa pembeni. Hapana, Mungu ndiyo huyo huyo elimu, elimu ndiyo huyo huyo Mungu, ni kitu kimoja. Kama vile unavyoona sukari, utamu wa sukari huu ndugu zangu ndiyo hiyo hiyo sukari. Utamu wa sukari huu ndiyo hiyo hiyo sukari. Hal halawatu sukar she ghairu sukar, je, utamu wa sukari ni kitu ambacho kiko pembezoni na sukari au ndiyo sukari hiyo hiyo? Ni mfano mzuri sana huu ndugu zangu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mmoja. Wa haithu la yumkin atafriq baina sukar wa halawatihi, huwezi ukatofautisha baina ya sukari na utamu wake hata siku moja. Utamu ndio huo huo sukari, na sukari ndio hiyo hiyo utamu. Kwa hivyo havitofautiani baina ya sukari na utamu wa sukari.
Na ndio hivyo hivyo Mwenyezi Mungu atofautiani baina ya elimu yake na yeye mwenyewe. Elimu inaingia katika dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio hiyo hiyo. Tena hapa tunaposema inaingia pia ni makosa. Yaani huwezi ukasema elimu inaingia kwa Mungu, hapana, itakuwa tayari umeshaitenga elimu pembeni. Allahu Akbar. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio huyo huyo elimu, ndio huyo huyo kudura, uwezo, ndio huyo huyo hikima. Ni vitu ambavyo haviko pembezoni. Tukutane darasa ya tatu ndugu zangu, walhamdulillahi rabbil alamin.